Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, ile site yetu ya Goba kwa Hawazi, kwa wadau ambao mnanifuatilia kila siku nadhani mnaelewa. Ni site ambayo nilianza nayo kuchimba msingi, nikaotesha tofali za msingi na msingi wangu kama ambavyo unavyouona, nikaumaliza, tukaanza kuseti. Nadhani siku ya kuseti ile siku ya kwanza kabisa niliposti video ya kuonekana tuna seti tofali ya kwanza. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambapo nimefikia ni hapa. Hii ni picha ya nje ya hii nyumba, ni video ya nje ambayo nakuonyesha ili uweze kupata picha halisi nini ambacho nimekifanya. Unaona kabisa kwamba huu msingi ni msingi wa namna gani. Hii nyumba mteja wangu mimi ataenjoy kitu kimoja. Kwanza ataenjoy hewa, kwa sababu kwanza ina madirisha makubwa, dirisha imeanzia kozi ya pili, kitu ambacho kila siku huwa nakisema ni beta sana dirisha kuwa kubwa kwa sababu inaleta view nzuri ya nyumba. Na ukitizama baraza pia iko juu. Hii ni misingi ambayo of course ina cost kwenye ujenzi kwa sababu kifusi kitaingia cha kutosha, mambo yatakuwa ni mengi, lakini baadaye ukimaliza issue ya chini basi unakuwa una enjoy sana. Sasa mimi bwana nataka nikuingize ndani ili nikuonyeshe namna ambavyo hii nyumba mikato yake ilivyo. Ni nyumba ya vyumba vitatu, lakini ni nyumba ina vyumba vinne, vitatu, ina vyumba vinne, lakini ina mambo mengi sana humu ndani, ina mikato ya kutosha sana. Sasa kwa hapa ambapo ni barazani sitoweza kukupitisha kwa sababu mimi mwenyewe hapa siwezi kupanda. Kwa hiyo nitakupitisha kwa mlango wa uani ili walau uweze kupata picha halisi kwamba ni kitu gani ambacho tunakizungumzia kuhusiana na hii nyumba. Hii ni sehemu pia ya ubavuni, lakini mimi nitapitia mlango wa uani ili uweze kupata picha halisi ya hii nyumba kwamba ni nyumba ya design gani, ni nyumba ya ukubwa gani, mikato yake ya ndani ipo vipi. Hii ni baraza ya uani kwenye hii nyumba, na ndipo ambapo mimi nitaingilia hapa, na nikiwa naingia hapa nataka niende moja kwa moja kwenye baraza ya mbele, kwenye varanda ya mbele, ili muweze kunielewa hatua kwa hatua. Pale ambapo niliposema siwezi kupanda ni hapa, ambapo hapa niliposimama naweza kusema ndio lango kuu la hii nyumba. Yaani hapa ambapo mimi nimesimama, hii ni sehemu ya mlango wa barazani, lakini ni baraza ya mbele, ambapo moja kwa moja ukiwa unaingilia hapo unakuwa unakutana na sitting room. Hii ndiyo sitting room yetu. Hii ndiyo sitting room. Ukitizama sitting room ni kubwa, sitting room ya nafasi, dirisha lake hilo hapo moja. Ukitizama ni sitting room ambayo unaweza ukachagua mlango nini, ukuta wako wa showcase ukae wapi. Unaweza ukachagua huu, unaona bwana, huu ndio ukuta mzuri sana kwa showcase. Lakini ukitizama sitting room nadhani unaiona yenyewe ilivyokuwa kubwa namna gani. Lakini pia upande wangu wa kulia hapa kuna dining. Hii ni dining. Kwa hiyo ukiwa sitting room hapa unakuwa na access ya kuja kukaa hapa ambapo ni dining, sehemu ya kupata chakula. Na dining hapa opposite kuna kitchen. Hii ndio jiko letu kwenye hii nyumba, lakini pia ukitizama jiko letu lina nafasi ya kutosha sana. Kwa hiyo lakini pia huku kuna mlango wa kutoka, lakini mimi nisingependa nitokee huku, nataka nitokee baraza huku kwa sitting room ili tuweze kwenda sawa. Nikiwa sitting room hapa kuna hii open door. Hii ni open door, mlango ambao utakuwa wazi muda wote, hakuna mlango, hakuna nini, ambapo kuna korido. Hii korido nikirudi huku narudi tena kule jikoni, nikienda huku naelekea vyumbani. Kwa nataka nianze huku vyumbani kwanza ili tuweze kupata picha halisi namna gani ambavyo tumeweza kuna nini. Hii ni master, lakini pia nikimaliza korido hii huku nako kuna korido ambayo kuna korido inaenda kwenye master ya kule na hii korido inaenda kwenye master bedroom kubwa ya mshua, ambapo nikija huku moja kwa moja nakutana na chumba ambacho kina madirisha mawili. Hiki ndio chumba cha naweza kusema cha mshua mwenyewe, alafu hiki ndio choo. Hapa kuna design ambayo tutakuja kufanya. Hiki ni choo ambacho partition yake ya ukuta wa choo ilibidi ifungwe pale, lakini hatujafanya hivyo kwa sababu kuna design ambayo tutakuja kufanya baadaye. Tumeamua tuusogeze huu ukuta kwa mbele kidogo, tutaotesha ukuta pale mbele kidogo ili tuweze kupata choo tuweze kukitanua. Kwa hiyo tumeacha baadaye tukishaweka zege tutaotesha, kwa sababu kile kinachofuata kwa kule ile ni studying room.
Ambayo itakuwa ina ukuta. Kwa hiyo kitabaki kuwa choo, kwa sababu hiki choo mwenyewe amesema ni kidogo. Kwa hiyo tutakitanua kidogo tupate choo kikubwa, alafu kule tutapata sasa ile studying room yetu ambayo tutaifinya kidogo tuibie sehemu ya choo. Ndio maana unaona hii ni corridor, ni kama chumba, lakini huu ni mlango ambao anaenda chooni. Kwa hiyo huu ukuta kwa sababu ni ukuta wa ndani tutauotesha baadaye. Aha. Ambapo ukitoka sasa hapa kuna corridor unakuja tena huku ambapo sasa hii ndio ile studying room yetu, ambao pia ukikaa huku unaona kile choo cha master kile pale ambacho ukuta wake bado tutakuja tutauotesha hapa. Kwa hiyo hii tutaifinya ili kuweza kupata choo kikubwa zaidi. Kwa hiyo hii itakuwa ni studying room, unaweza ukafanya chumba cha ibada, unaweza ukafanya ofisi hii hapa. Lakini pia huku kuna chumba ambacho chenyewe nacho ni master, ambacho choo chake ni hiki hapa. Hiki ndio choo chake, na huku bado unaona ujenzi unaendelea wa tofali. Hiki ndio choo chake. Aha, na chini kina madirisha mawili. Na ukitoka huku moja kwa moja tunakuja kwenye single room. Hii ni single room ambayo ipo katikati ya nyumba. Hii ni single room ambayo ina dirisha lake lile pale moja, ambayo lile dirisha linapumulia wapi? Kwenye baraza ya uwani. Kwa hiyo hiki ni chumba ambacho unaweza mtu akaweka pata stara yake. Ni chumba tu kizuri, ni chumba kikubwa, ni chumba cha nafasi. Na nikiwa narudi sasa huku, narudi kule kile choo kwenye ile jiko ambao ni hilo hapo. Alafu kwa hapa hivi, hapa kuna, nadhani unaona hapa kuna public toilet, lakini tumeibadilisha hii public toilet tutaifanya store kwa sababu mteja wangu mimi amenipa ushauri kidogo na hajapenda sehemu hii. Maana wakati mwingine pia huwa tunamsikilizaga pia mteja anataka nini. Amesema hapa mkiniwekea choo na kule barazani ya baraza ya uani wamama wote ndio wanakaaga kule. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza akawa huku chooni yupo anajisaidia, alafu wamama wamekaa hapo kidogo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ameomba kwamba hii tuifanye iwe store open nini kitchen store, alafu jiko nini choo cha public kije kukaa huku, kwa maana hii ndio itakuwa public toilet yetu, kwa sababu huku ni pembeni, ambapo huku sasa ndio kulikuwa kuna store, kuna kitchen store, lakini yeye ameomba hiki ndio kiwe choo, alafu hii hapa ndio iwe store, kwa sababu hili dirisha lake liko ubavuni, na mimi hiyo nani yake nimeikubali, nimeona yuko sahihi sana. Na hapa nako kuna chumba ambacho ni chenyewe ni master. Hiki chumba nacho kina kikorido chake ambacho ni hiki hapa, na ukiingia hapa unakutana na chumba, choo chake ni hiki huku. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo ramani yetu ilivyokuwa ina vyumba vinne, ambavyo vyote vyumba vinne vina choo ndani kasoro chumba kimoja tu. Lakini pia ina study room, ina sitting room, ina dining, ina jiko na ina store pia. Kwa hiyo huku ndio sehemu ambayo baraza ya uani na mambo yote yatakuwa yanafanyikia huku. Mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu ni kuombe kwamba usisahau kusubscribe ili uweze kujionea updates mbalimbali tutakazokuwa tunaposti pindi ambapo tutakapokuwa tunamaliza mabalaa yetu. Kama hapa ambavyo unavyoona, zoezi lilobakia hapa ni zoezi la kufunga mkanda wa juu, kuotesha hizo nguzo. Baada ya hapo nadhani tutaanza double course, na tutakapokuwa tumemaliza double course tutaanza kuipaua hii nyumba. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe. Namba zangu za simu ni hizo hapo, unaweza ukanicheki anytime, unaweza ukanipigia muda wowote.